Lugha al-Arabia al-Jamia al-Islamia na shekhe wetu Dr. Mahfudh Faraj, mwanachuoni wa Al-Azhar, akafundisha kitabu kinachoitwa Nailul Awtar ambacho ni sherehe ya Muntaqa al-Akhbar, ambacho hivi sasa mimi nitakifundisha kitabu hicho katika msikiti wa Qiblataini kila siku ya Ijumaa baada salati al-Maghrib. Sheikh Mahfudh kwa umri aliokuwa nao huo nafikiri kishafariki, Allah arhamu kama kafariki, akituhusia sana kwamba unapozungumzia masaili khilafia ni lazima umpe haki mpinzani wako, umuheshimu mpinzani wako, usijione wewe uko katika haki peke yako. Haya ni masaili khilafia, na yeye huenda ikawa yeye katika haki, yeye katika sawa, wewe ukawa umekosea. Kwa hiyo namuunga mkono shekhe hapa kwamba ikiwa masaili ni khilafia, hapana kujenga hoja kwamba wewe peke yako ndiye ambaye yuko katika haki, huenda ikawa yule mpinzani wako ndiye ambaye yuko katika haki. Na wanazuoni wetu wanatangulia wamekhtalifiana sana, lakini walikuwa wakiheshimiana. Alimamu Malik rahmatullah alayhi alikuwa ni imamu mkubwa katika Madina Munawwara, na katika wanafunzi wake ni Alimamu Shafi'i rahmatullah alayhi, lakini pia walikuwa wakikhtalifiana katika baadhi ya masala. Qaida ya amalu ahli Madina hujja, Alimamu Shafi'i alikuwa haikubali. Alimamu Shafi'i rahmatullah alayhi alipotoka Madina akenda Iraq, alimkuta Muhammad bin Hasan. Alimkuta Muhammad bin Hasan ambaye ni mwanafunzi wa Abu Hanifa na akasoma kwake. Na pia ukisoma katika vitabu kuna sehemu kuna munadhara baina ya Imamu Shafi'i na Muhammad bin Hasan wakitofautiana, lakini hatujasikia hata siku moja wakatoleana maneno makali na kushambuliana. Kwa hiyo utaratibu wa kuheshimiana katika dini upo, kama vile ambavyo kwamba masail khilafia yapo na kuna masail muttafaqun alayha pia yapo. Lakini mimi naona ajabu kitu kimoja, Waislamu wanakhtalifiana, wanagombana kuitetea funga ya Arafa peke yake, wakati sote tunajua kwamba funga ya Arafa ni sunna, lakini mbona kuna funga nyingine hawazitaji? Katika hiyo hiyo Arafa imetanguliwa na funga mbele, kufunga siku 9 katika mwezi huo wa Dhulhijja, katika 10 la mwanzo, kufunga siku 9. Jambo hili limo, lakini hatuoni watu wakagombana wakabishana kuhusu funga hizi. Na wanapokwenda kuzungumzia wanazuoni wanazungumzia kadhia moja tu ya Arafa tu, Arafa ya hapa, Arafa ya wapi. Kwa nini nafika kiasi hiki? Wakati Sheikh kataja kitabu hapa I'ana Talibin, katika hiyo Fathul Mu'in Sheikh kaeleza wal ahwat kufunga mwezi 8 na 9, hapo tayari khilafu ishaondoka. Na wakati huo ilipokuwa watu wanafuata ada za matwali, miandamo ya matwali, lakini wakati huo hakuna mitandao kama leo wala redio wala vitu gani. Mtu yuko Syria hajui hija lini, ndio akasema kwamba kwa kuondosha shaka tufunge mwezi 8 na 9. Nini maana yake? Ni kwamba usiikose ile Arafa ya Maka bwana, usiikose Arafa ya Maka. Ni kwamba ukiwa umekosea kufunga kwa mujibu wa tarehe yako itakuwa umeipata kwa jana. Sasa leo mbona tunafika wanazuoni tunataka kupunguza umuhimu wa Arafa ya Maka? Yaani swala la hija limekuwa dogo sana. Tunamsahau Nabii Allah Ibrahim. Hapa katika khutba tumesikia kapewa kazi gani Nabii Allah Ibrahim? Wa'adhim fi an-nas bil hajji yatuka rijala wa ala kulli dhamir. Kama ikiwa sisi hatukuelewana Arafa lini lini, kwa nini tusirejee katika vitabu vyetu vya fiqh tu? Wametufundisha nini watu wa fiqh? Kasema Sheikh hapa jinsi walivyotufundisha watu wa fiqh. Lakini sasa wanachuoni wanataka mtuambie nini? Kwamba sisi tukae tu tufunge kwa mwezi wetu sisi huu siku moja, itakuwa hamna katika fiqh, hamna kitu hicho katika fiqh cha kufunga siku moja kwa mujibu wa tarehe yako wewe, itakuwa imekwenda kinyume cha maelezo alisema Sheikh, ambayo ndio hiyo fiqh tunaifuata sisi ya Kishafi. Kisha katika masala haya katika vitabu Sheikh kazungumzia khilafu ya Arafa kwamba siku ile mtu anatakiwa afunge asifunge, lakini ile Arafa wenyewe hasa hatujaona khilafu ndani yake. Vitabu vya fiqh vipo.
Sasa leo sisi tumekwenda kujaza akili za watu kwa masala ya Arafa. Ni masala magumu sana, haeleweki. Waislamu wenyewe hawakuweza kuielewa. Kama kuna khilafu basi katika swala la miandamo, swala la miandamo ndio lenye khilafu, lakini sio funga ya Arafa. Ukirejea kitabu chetu cha fiqh kinachokitegemea Minhaju Talibin, utakuta kwamba mwandamo wa mwezi uko aina mbili. Kuna mwezi wa karibu na mwezi wa mbali. Mwezi wa karibu na mwezi wa mbali. Huo mwezi wa karibu hauna ishkali. Mwezi wa mbali wamegawana makundi mawili. Hudud, mipaka ya mwezi wa mbali, matali. Matali. Na hilo ndio lilitiliwa nguvu katika Minhaji Talibin. Tutaangalia umbali wa matali. Kauli ya pili, hakuna matali. Sasa leo akitokea mtu akiwa anaona yeye afuate kauli ya pili ya kuondoa mipaka matali, anaonekana kwamba amekhalif madhhab ya Imam Shafi. Hapana, hajakhalif madhhab ya Imam Shafi, kakhalif kauli ile ambayo ilitiliwa nguvu na Imam Nawawi. Kauli bado ipo katika Shafiia vile vile. Iwapo msikiti huu wataswali Idi siku ya Jumapili, huwezi kutuambia kwamba kalenda tumebadilisha. Hapana, hatuwezi kusema hivyo. Kalenda ni ile ile. Pale mwanzo walikuwa wakifuata kauli ile ya kwamba umbali unaokubalika ni wa matali tu. Sasa wanafuata kauli ya pili bila mipaka. Kwa hiyo hata mwezi wa mbali wa Saudia wanaweza wakafaa kwa hapa bwana. Kwa nini mnatupa tabu wanazuoni kiasi hiki? Kwa nini? Tuwahimize watu katika mambo, wafanye mambo ya kheri watu. Kwanza mmepata wapi watu wapuuze sunna zote katika Dhulhijja, katika kumi la mwanzo? Alhamisi napita peupe, Jumatatu napita peupe, siku tisa zote zile watu hawafungi, alafu nakuja kusubiri siku moja tu hiyo hiyo tu ya Arafa, na baadaye unakuja wengine unakwambia siku moja hii ni Jumamosi usifunge. Hasha lillah, mnamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jitihada zenu zisipelekee kumkhalifu Mtume, jitihada zinataka zimjenge Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na matatizo makubwa sana haya yanakuja na wanazuoni wa sasa ambao wengi wao ni wanazuoni na ni vijana wadogo. Badala ya kwamba masala kabla hajachukulia hatua yoyote, harejei kwanza katika vitabu akaangalia vitabu vya sunna, vitabu vya fiqh, madhahibu yote akaangalia watu wa fiqh wanasema nini na wenzake na wanasema nini na wanazuoni zake. Akisha ona tofauti tu anakurupuka na kwenda katika vyombo vya habari, TV, radio, mitandao. Hii ndio hatari, hii ndio hatari. Imekuwa mitandao imekuja, badala sisi kuitumia mitandao kwa njia sawa kunufaisha umma, imekuwa mitandao ndio fitna. Mitandao leo ndio imekuwa ndio fitna kwa jinsi tunavyoitumia sisi kwa njia ambayo si sawa. Natoa mwito kwa wanazuoni ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawapa neema ya ilmu na umri walionao, waache kukurupuka, waache kukurupuka. Kabla hujatoa kauli yako, kwanza rejea katika vitabu vya zamani, rejea katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua rai kwa watu ambao wamekuzidi kwa umri, chukua busara. Lakini sio tu ghafla unakwenda kurupuka katika chombo cha habari na una hatimaye unakwenda kukosoa wenzio, alafu na wao inawalazimu waje kurudi, na wewe utawarudi na wao watakurudi. Yani watu watakuwa sasa hawana ibada nyingine isipokuwa kusikiza mawaidha yako tu. Kwani wewe nani mawaidha yako haya? Mawaidha ya Mtume haya bwana. Tumuogope Allah. Amana hii, ilmu ni amana. Falyuaddi alladhi tumina amanatahu, hii ni amana. Usifanye mchezo katika ilmu, wala usijiamini sana ukajiona wewe ndio bora kuliko wote. Kila unapokuwa wewe ni mwanazuoni huwezi kuwashinda uliotangulia huko nyuma. Huwezi ukamshinda Al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani, huwezi ukamshinda Imam Nawawi, huwezi ukamshinda Ibn Abdul Barr, huwezi ukamshinda Ibn Taymiyyah. Kwa nini mnachukua hatua za peke yako kiasi hiki? Mnaita zogo, mnasumbua watu mpaka watu wamechoka kabisa.
Utafika wakati watu watachoka na huu Uislamu, wataona dini ya mizozo, kazi yao kubishana tu, hawafikiani katika jambo ambalo kwamba muttafaqun alayhi hawalitaki. Kila kinapoingia kipindi cha Ramadhani ghasia, unapokuja wakati wa hija, mbona sisi wenzetu huko hawakhtalifiani, hatuoni mizozo huko. Utaona tofauti katika mwezi wa Ramadhani, wakati mwingine Saudia nafunga peke yake, Yemen nafunga peke yao, wakati mwingine Misri pia watafautiana katika funga. Lakini hatujasikia katika siku ya Arafa ukafungua TV unayo, kesho kutwa ni Idi, fungua uangalie. Uangalie watasali Idi wote siku hiyo moja, au kuna mwingine anasema yeye Idi kwake siku nyingine kutokana na mwandamo. Ina maana sisi ni wanazuoni wakubwa kuliko wao jamani. Tuangalie vipi wanafanya watu wa Hadramaut. Kuna siku uliona watu wa Hadramaut wanaswali Idi yao peke yao, wanafunga Arafa yao peke yao. Twende katika Misri, twende Mauritania, twende Morocco. Kwa nini hatuangalii umma wa Kiislamu unafanya nini? Leo sisi tumekuja kuhamisha mizozo tukaifanya hapa ndio chaka la mizozo. Hapana. Na pia tuheshimiane. Hapa tuko Tanzania, tuna uhuru wa kuabudu. Alhamdulillah, lakal hamdu ya Rabbi. Kuwa wewe ni Mtanzania, shukuru sana, umeishi katika ardhi hii ambayo una uhuru wa kuabudu. Hapa utaona kesho hapa Sheikh Suleiman Jumapili mtaswali Idi, hakuna atakayekuja kuuliza. Kesho kutwa wengine wataswali huko Jumatatu Idi, hakuna atakayeulizwa. Hapa na uhuru wa kuabudu. Kwa nini wewe unajifanya wewe ndio peke yako, amri iwe yako wewe peke yako? Alafu mnatoa hoja za kiakili. Hoja zatakiwa za nafsi bwana, hoja za kiakili hakuna haja kueleza. Lakini muogopeni Allah mliochukua masuala ya ilmu, taqullah. Ilmu hii kama mkiichezea itakufikisheni mahali pabaya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Asante.